Kwa kweli tunaona mambo yanavyoendelea ndani ya Mombasa County, yani county government ya Mombasa kuhusu masala ya matibabu imekuwa ni shida ndani ya county government ya Mombasa, na gavana Mombasa aliwahi kutoa hii mambo ya kukatia watu ada ya matibabu, lakini tunaona pesa hizi ile ambazo zilitoa kwa ada ya matibabu ya wakazi wa Mombasa nyingi hazifanyi kazi ndani ya Mombasa. Pili, tukija kwa maswala ya matatizo ya maji katika county government ya Mombasa, tunaona waziri wa maji kama ambaye hana kazi. Kama eneo la Changamwe maji hamna, eneo la Jomvu tuna kama miezi 6 hamna maji. Sasa sisi tunashindwa, waziri huyu wa maji kazi yake anayofanya ni kazi gani? Kwa hiyo tuna shida ndani ya county government ya Mombasa, waziri wa maji, waziri wa mazingira. Sasa imekuwa kama serikali ya Ruto. Ruto ndio waziri wa kilimo, Ruto ndio waziri wa michezo, yani Ruto ndio waziri, kwa sababu tunaona hata waziri wa agriculture amekuwa kama ambaye ni Rais William Ruto, anasema watu waenda kachanje. Kwa hiyo county government ya Mombasa inaumiza raia wake kwa matatizo tofauti tofauti. Kwa mfano maji ndio muhimu ndani ya county government. Kwanza matibabu, matibabu ndio imekuwa shida ndani ya county government ya Mombasa, hususan kwa vijana. Vijana, gavana alituambia vijana wa miaka 5 atatibiwa bure, lakini tunaona vijana pale wanalipishwa. Sasa hii ndio shida ndani ya county government ya Mombasa. Yaani tunasema gavana hana watu chini ambao wakumweleza matatizo chini. Hii ndio matatizo, ndio unapoona Mheshimiwa Ali Mezambogo anamkosoa gavana Mombasa kwa matatizo kama haya. Tatu, kwamba tunaona ndani ya county government ya Mombasa wabunge ambao tuko nao wameshindwa kuzungumzia swala la Mombasa Municipal Stadium. Juzi wameona katika Kwale County ule uwanja ambao sasa hivi jamaa wanauita Denmark, lakini Mombasa Municipal Stadium ambayo imekufa, gavana Mombasa kimya, wabunge kimya. Tunaona wabunge hawa wao hawataki kuwe na michezo ndani ya county government ya Mombasa, wao wanaelekeza masala ya ngoma, lakini sisi tunashindwa. Vijana wazidi kula migoka, vijana wazidi kula unga, lakini leo hawaoni haya kwamba Kwale County ule uwanja ambao ni wa kimataifa, lakini county government ya Mombasa imeshindwa kuwatengezea wananchi wao uwanja wa kimataifa Mombasa Municipal Stadium. Na tulimuuliza Senator Miraji akasema watu walie na former governor. Kwa hivyo kama tuna maseneta kama Miraji ambaye anaweza kuyazungumzia masala haya ndani ya bunge la kitaifa, tuna seneta Mohamed Faki anaweza kuyazungumzia ndani ya bunge la kitaifa, lakini wameshindwa kuwatatulia wananchi wao matatizo kama haya, kwamba leo Seneta Miraji anatuambia Mombasa County zao la migokaa ni uraibu wa watoto maskini. Sasa mtoto maskini asicheze mpira ale migokaa. Shame on you. Shukran sana.